Dhidi ya saratani ya mlango wa uzazi imepigwa jeki kufuatia mchango wa mtambo wa cryotherapy na thermoablation kwa chuo cha mafunzo ya matibabu cha Kenya. Mtambo huu utasaidia kutoa mafunzo, uchunguzi na utafiti. Saratani hiyo ni ya pili katika magonjwa yanayosababisha vifo vingi vya wanawake humo nchini, ambapo mwaka 2020 pekee ulisababisha vifo 3,211 vya wanawake. Kwa habari hizi na nyingine, hapa ni mkusanyiko wetu wa habari za kaunti.
For taking it upon yourself.
Akiongea wakati wa shughuli ya kukabili mtambo huo chuo kikuu cha mafunzo cha matibabu cha Kenya, kaimu mkurugenzi mkuu wa afya Patrick Amoth alisema kupanuliwa kwa huduma za matibabu ni muhimu katika kukabiliana na ugonjwa wa saratani. Zaidi ya wahudumu 6,000 wa afya katika hospitali mbalimbali kote nchini walipokea mafunzo hayo mwaka 2021 pekee.
So aware of the effects of these gases in terms of climate change, and therefore we should be able to embrace modern technology. Breast cancer is the number one cancer according to the Kenya Cancer Registry. So trying to tie number one and number two together to be able to develop a joint intervention.
Na familia ya wanafunzi wawili wasichana wa shule moja ya msingi waliobakwa na kutungwa mimba katika kijiji cha Tebeson katika kaunti ya Uasin Gishu mwaka uliopita bado hawajatendewa haki.
Mwenye alifanya hivi hata hajawahi kuja, hata hajui mtoto anaitwa nani. Sometimes chakula inakosa, hata kama ni mtoto ni baraka, lakini nimepitia challenges mengi na huyu mtoto. Ningependa kupata usaidizi.
Kwingineko, serikali ya kitaifa na washirika wengine wamehimizwa kuingilia kati na kuhakikisha watoto kutoka familia masikini katika kaunti ya Samburu wamejiunga na shule za sekondari. Mbunge wa kaunti ya Samburu Maishon Leshomo amekariri kwamba baadhi ya wanafunzi waliofanya mtihani wa KCPE bado hawajajiunga na shule za sekondari kwa sababu ya ukosefu wa karo.
Criteria ile tunatumia, watu wanaenda mpaka nyumbani wanaangalia mtoto kuna na bado hata kama ofisi yangu imechukua hii 23, watoto bado wako manyumbani.
Hatimaye Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka imepongeza vyombo vya habari kwa juhudi zao za kukomesha usambazaji wa habari bandia na za kupotosha humu nchini.
It is important that even as people are looking for information, especially during this electioneering period, that they'll get information from credible and professional persons. In this case, we are talking about journalists.
Ruth Wamboi, Darubini.